Kutoka kaunti nambari 020 tunakwenda kaunti 008 ambapo ni huko Wajir. Serikali inatumia helikopta kusafirisha mtihani wa kitaifa wa KCPE kwenye maeneo yaliyoathirika na mafuriko na kukosa usalama. Wizara ya Elimu inasema kuwa helikopta moja inasafirisha mtihani kwenye shule tatu ambazo zimeathirika na mafuriko na barabara hazipitiki, huku helikopta nyingine ikipeleka karatasi za mtihani kwenye maeneo ya mpaka wa nchi ambayo mara nyingi huwa na visa vya ugaidi. Zaidi ya wanafunzi 5,000 wanafanya mtihani wa mwaka huu katika kaunti ya Wajir.
Wajir School for the Deaf. Siende mpaka you get your security. Tusimame pale tukimaliza baadaye. Wewe usiende bwana, usiende if you are missing somebody.
All teachers who are supervising and invigilating the exams have been dispatched to the centers, 187 centers. Kenya National Examination Council and the Ministry of Education has also availed two choppers this morning to deliver the exams to all areas that are flooded and where we think that we cannot access because of insecurity.
We are on patrols and we are giving escorts to those examination centers and the schools. So my appeal is to request the community to work with us